When ukiingia kwa hizo mambo za aviator, ni madhara gani unapata?
Kwa kitu ya kwanza inakustua roho. Kitu ya pili, kama ulikuwa na 100 na umeweka 50 imeenda, unaweka hii 50 nyingine, unakaa njaa, unalala njaa. Kitu ya tatu, unawekelea rent. Unafungiwa, unaenda unalala kwa birabu ama unaenda unakulala huko Jacaranda kwa uwanja.
Kwa hivyo hii game inaweza kupea hata ugonjwa wa moyo.
Kabisa. Hiyo inakuua. Kama uko naye alafu upatane na hiyo kitu unakufa tu mara hiyo. Unaweza stuka hata usiku ukiota unastuka tu juu ya hiyo kadege. Ama unaota tu naye venye imekukata. Hiyo kitu itakuwa fresh. Ukiipea fresh hata inakuanga fresh. Inakuanga na fresh zaidi kuliko wewe. Ulikuwa na 500, umeiona tu kwa muda, kwa madakika hata si asali. Na hujanyang'anywa na mtu, lakini imeenda tu na hiyo ndege. Imepaa tu na hiyo ndege. Hakuna siku gambling ita lose. Wewe mwenye kumbet ndio utakuwa una lose. Sasa kuliwa leo ngiri 7 na kesho nikule dhao 2, watu waseme nimekula, wakumbuke nilikuliwa jana. Kwa hivyo sisi sema kuna siku nakulanga. Aviator hakuna siku wewe utakula, kila siku, siku zote ni wewe ukuliwe. Na haina faida
Do you believe betting inafanya watu wafilisike?
kabisa. Kwanza kama mimi nilikuwa na biashara yangu, nilikuwa nauza nyama, biashara inaenda mzuri, na bado naona hiyo pesa hainitoshi, nitafute kwa ndege niongezee. Badala kuongezeka yangu ndio inaenda. Kaenda hivi biashara ikaisha. Utarudi kwa nyumba unaangalia kitu ingine ama pesa yenye ulikuwa umeweka unachukua unarudia, kidhania utarudisha pesa yako. Unaona hii ufa unaenda.